Jina langu Vincent Paulo Mbogo, mbunge wa jimbo la Nkasi Kusini. Wilaya ya Nkasi Kusini imebarikiwa kuwa na mvua za kutosha, ardhi yenye rutuba. Changamoto iliyopo ni pori tengefu la Lwafi ambalo idadi ya watu inaongezeka na maeneo ya kulima yanakuwa machache kutokana na eneo kubwa liko kwenye pori tengefu la Lwafi. Hivyo basi tukawa tunaiomba serikali ije ibadilishe mipaka ili wananchi wa wilaya ya Nkasi wapate maeneo ya kulima.
Mheshimiwa Vincent, serikali imetumia fedha nyingi sana kwa upande wa ujenzi wa miundombinu ya madarasa kwa upande wa elimu. Lakini shida ambayo imekuja kuongea sana ni kwamba kuna shida kwenye hamasa ya wanafunzi, swala zima la utoro. Sasa sijajua kwa jumla Nkasi Kusini hamasa ikoje kwa wazazi kupeleka watoto kwamba wanawapeleka watoto shuleni hasa kidato cha kwanza ambapo ndio wajiunga
Asante sana ndugu mtangazaji. Upande wa hamasa kuhusu upelekaji wa watoto hasa shule ya msingi pamoja na sekondari, hamasa jumla ya elimu hii tumeathirika sana, kwanza na jiografia na miundombinu iliyokuwepo katika wilaya ya Nkasi na hata jimbo la Nkasi Kusini. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hasa kwa kuangalia kipekee kuboresha miundombinu katika majimbo yetu, kwa sababu majimbo yetu yalikuwa yanatoka kwenye jiografia nguvu sana, ambayo ilikuwa inapelekea hata kuwa na mazingira magumu ya mwanafunzi kwenda kupata elimu katika shule za sekondari pamoja na shule za msingi, kwa sababu wazazi wengi wanaishi mashambani wanakozalisha vyakula, ndo shughuli zao za kiuchumi zaidi. Sasa muda mwingi wazazi wako shambani, shule ziko mjini, miundombinu barabara ili kwenda kwenye maeneo ya shule kupata elimu au vituo vya afya bado kwa changamoto. Kwa kitendo cha Mheshimiwa Rais kufungua, kukarabati miundombinu hasa za vijijini kitawezesha hata wanafunzi kupata elimu kiurahisi. Mfano mimi jimbo langu la Nkasi Kusini nimepasua barabara mpya tatu ambazo zilikuwa inapita kwenye mito, ile mito na mafuriko na vijito vya maji ambayo kipindi cha masika ilikuwa haipitiki kabisa. Sasa unaweza kuona mazingira haya ambayo mto ukijaa na mama mwanafunzi hawezi kwenda shule. Lakini sasa hivi miundombinu aliyoifungua na mimi nimeweza kuwakilisha vizuri baada ya kuona jiografia. Maana ukiwa kiongozi lazima uangalie wananchi wako wana changamoto zipi, lazima wewe ndo uwe kama kioo. Mfano jimbo langu la Nkasi Kusini nilikuwa na mito mitatu ambayo ilikuwa kati ya jiografia ya jimbo ndio maeneo ambao wakulima wengi sana wanaishi, lakini ilikuwa haipitiki upande wa masika. Nilikuja bungeni nikawasilisha vizuri, Mheshimiwa Rais katoa fedha nyingi sana. Barabara, kila barabara moja imetumia bilioni 1. Kwa uwezo kuangalia karibu bilioni 3 zimeingia kwenye jimbo la Nkasi Kusini upande wa barabara ambayo imefungua, madaraja yamejengwa, vivuko. Kwa sasa hivi masika, kiangazi, watoto wanakwenda shule. Na pia nimeingia kwenye jimbo la Nkasi Kusini, nilikuwa na kituo kimoja tu cha afya, nacho kilikuwa kijaisha, lakini ndani ya awamu ya Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fedha, tumejenga vituo vya afya vinne. Ni kitu ambacho ni historia toka uhuru.
Na sasa pengine kasi iko kwenye iko ukanda amini kwa wengi nafikiri pia na swala zima la kilimo. Sijajua hamasa ya kilimo cha umwagiliaji hali ikoje na mazao ambayo yanazalishwa kwa upande wa jimbo la Nkasi Kusini ni yapi?
Jimbo la Nkasi Kusini kama nilivyosema mwanzo, upande wa kilimo cha umwagiliaji tena kwa sasa hivi ndo kuna mwamko sana mkubwa wa vijana. Hata kwenye ile mito mikubwa mikubwa watu wanatumia pampu ndogo ndogo hizi kwa ajili ya kulima bustani ndogo ndogo za nyanya, mboga za majani. Kwa kilimo cha umwagiliaji hasa ukanda wa Ziwa Tanganyika kule ambapo kuna maji, Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, Wizara ya Kilimo tumeshaiona, tumesha kwenda kwa Mheshimiwa Bashe waziri wa Kilimo, wameshakuja kusurvey, tumefanya vikao upande wa kuja kusurvey wapi tunaweza kutengeneza skimu za umwagiliaji. Unaona na mfano sasa hivi kuna hizi block farming, hivi vitalu vya kilimo ambavyo Wizara ya Kilimo inataka vianzishe katika mikoa mbalimbali. Kwa ni fursa pekee kwa wananchi wa Wilaya ya Nkasi na mkoa wa Rukwa pamoja na jimbo la Nkasi Kusini. Sasa kutumia hizo block, na juzi ni shauri bungeni hizi block zisije kuanzisha mazao yale ambayo tayari wakulima wanalima, mfano mahindi mkoa wa Rukwa, ije na mazao mbadala ya kiuchumi, mazao ya biashara. Mfano mkoa wa Rukwa kihistoria, toka kipindi cha ukoloni ilikuwa Afrika Mashariki ndio ilikuwa inatoa ngano nzuri sana, lakini katika hizi block haje na hivyo vilimo vya ngano, soya, alizeti iwe mbadala kwa wananchi, watoe kwenye mazao waliozoea ya mahindi ili kuja kwenye mazao ya biashara kulingana na mahitaji ya soko.
Tumalizie kwa upande wa nishati ya umeme. Sijajua hali ikoje kwa upande wa jimbo zima, na pia tuambie jimbo zima lina wingi wa jumla ya kata zipi na zipi ambazo bado tayari zina umeme kwa upande wa leo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jimbo la Nkasi Kusini nimeingia ilikuwa na vijiji 35 ambavyo havina umeme. Ndani ya kipindi cha Mama Samia vijiji vyote vimeshasajiliwa na vitapelekewa umeme, na sasa hivi mkandarasi yuko kazini, wanapelekewa umeme hasa mazingira yale ambao yana uzalishaji ya kiuchumi. Upande wa umeme hasa ukanda wa Ziwa Tanganyika kwenye kata nne, kata ya Ninde, kata ya Wampembe, kata ya Kizumbi na kata ya Kala kulikuwa hakuna umeme kabisa, na maeneo hayo ndo uvuvi unafanyika mkubwa sana, watu walikuwa hawana majokofu ya kuwekea samaki. Kwa hiyo kitendo cha Mama Samia Suluhu Hassan kupeleka umeme katika kata hizo, anainua uchumi pamoja na miundombinu na pia mawasiliano imeshapelekwa. Kulikuwa kuna mawasiliano, minara itajengwa ili wananchi waweze kufanya biashara moja na nchi jirani pamoja na maeneo yale yanayozunguka, kwa sababu Rukwa imegawanyika, kuna upande wa ziwa na upande wa wakulima. Kwa upande wa wakulima wanalima mazao ili kupeleka nchi za jirani, lazima wapite kwenye hizi kata. Kwa kutakuwa kuna mawasiliano ya bei ya mazao yao.
Labda la mwisho pengine sasa, labda kwa wakazi wa Nkasi Kusini kama mwakilishi wao, labda una salamu zao kwa kama mbunge wao.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nawaambia wananchi wa Nkasi Kusini hawakukosea kunichagua, kwa sababu mimi kama mwakilishi wao nawakilisha katika changamoto zote walizonazo, wawe na imani na mambo wanayaona, madaraja yanajengwa, vituo vya afya, shule, mawasiliano yote yameshapelekwa. Kwa hiyo watulie, sisi wawakilishi wao tunafanya kazi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo.